Unakuwaga unatamka mema au unakuwaga unatamka kufeli? Anasema mauti na uzima wao katika nini? Maana yake kwenye uzima ulionao, uzima wa mali zako, uzima wa kila kitu ulichonacho ni kwa sababu ya nini? Ya kinywa. Alafu mauti vivyo hivyo, yani vile ulivyo navyo, uzima wa biashara zako bado upo katika nini? Jamani, iko hivi, tunapokuwa tunaomba, tunaomba kwa kupitia nini? Mdomo, sio pua. Na kinachofanya yanadhihirika yale tunayoyaomba ni kwa sababu tunayatamka. Sasa watu wa sasa wamelala, wanategemea kwamba tuwaombee. Kishaona kwamba kuna mtu anatamani kwamba nataka kupata hiki lazima niombewe, nataka kupata lazima niombewe, nataka kufika hapa lazima niombewe. Maana yake kuna vitu utavikosa kwa sababu vinahitaji kinywa chako ili vipate kudhihirika. Sio kama kuna mtu anani. Maana yake kuna mtu ambaye unaweza kukuta anaombewa, anatamani sawa kuwa mtu fulani, anaanza kuombewa. Baada ya kutamani kuwa mtu fulani anaanza kuombewa. Ukisharudi nyumbani unaanza kusema sijui kama mimi kitatimia hiki nilichoombewa. Sijui. Mimi mtu niliyekosa vitu fulani sielewi kama hili jambo litatimia. Baada ya kutamka hivyo, baada ya maombi yote uliyoombewa, hata kama ni miaka mingapi, yanafutika. Ni kwa sababu gani? Kuna nguvu kwenye kinywa chako. Sijui kama kuna mtu hapa anaelewa kitu. Yaani unaweza ukaomba au ukaombewa miaka 10. Siku moja ikafuta maombi yako yote. Yaani siku moja. Na ndio maana huwa tunasema tunaanza kukiri mema kwenye maisha yako. Unavyokiri mema, ukiri mema kwa sababu ya maisha ya mwingine. Au ukiri mema kwa sababu tu unakiri ili basi yaache hapo. Unakiri ili yapate kudhihirika kwenye nini? Kwenye maisha yako. Maana yake maisha yako, maisha ya ili upate mema, kila kitu unachokihitaji kipo katika ulimi wako. Ukihitaji maisha yako yaharibike, yapo katika ulimi wako. Unatamka nini?